Na uamuzi wa busara wa serikali kutumia TEHAMA katika kuboresha huduma mbalimbali zinazotolewa. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali kwa ujumla wake hatufurahishwi sana na mahusiano yaliyopo kati ya watoa huduma za mawasiliano na watumiaji wa huduma za mawasiliano. Hakuna mahusiano mazuri. Kumekuwa na mashaka makubwa na kutuhumiana kukubwa sana. Sasa serikali inachukua hatua zifuatazo. Moja, tunadhani kuna mapungufu kwenye kanuni zinazosimamia huduma, zinazowasimamia watoa huduma na watumiaji wa huduma katika kuzipata hizi huduma, na hasa kwenye maeneo ya wajibu wa watoa huduma na wajibu wa watumia huduma. Serikali tumefanya uamuzi wa kuzipitia upya kanuni hizi ili tuone mashimo yako wapi, ili mahusiano haya yarekebishwe, huduma za mawasiliano nchini ziboreshwe. Na hapa niwathibitishie wabunge, mawazo yenu tumeyachukua na mawazo ya wananchi katika hili tumechukua. Kwa mfano, Mheshimiwa Mwenyekiti, wananchi wanasema tunapobadilisha bei ya bando, kwa nini tunapeleka matangazo kwenye vyombo vya habari badala ya kumpelekea mtumiaji moja kwa moja? Tunadhani hii ni hoja ya msingi kwamba siku moja kabla ya mabadiliko mwananchi apelekewe taarifa moja kwa moja kwenye simu yake, afanye uamuzi, anaendelea na matumizi ya bando hiyo au anabadilisha. La pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, tunalolifanyia kazi, tunao utaratibu kila baada ya miaka 5 kunafanyika tathmini ya gharama halisi za usafirishaji wa data katika huduma ya mawasiliano. Gharama ya mwisho ilifanyika mwaka 2018, tathmini ikatupa range ya shilingi 2 mpaka shilingi 9. Sasa ni miaka 5 tunafanya tathmini hiyo, mwezi wa 12 mwaka huu tathmini hiyo itakamilika. Mwelekeo unavyoenda, kwa sababu kuna uwekezaji mkubwa umefanyika, kuna hatua zinachukuliwa za kikodi, lakini pia kuna taratibu zinaendelea. Kwa hiyo mwelekeo unapotupeleka, tunadhani matokeo ya tathmini yatashusha gharama za usafirishaji wa data nchini. Kwa hiyo haya mambo mawili ya msingi tunayafanyia kazi. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti,
kuna taarifa Mheshimiwa Nape, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Getere.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Mimi nitaka wakati waziri anaendelea anafanya kazi nzuri, nataka kujua jambo moja. Huwa linanisikitisha sana na nimelisema muda mrefu, polepole naona haliendi. Mimi nina milioni 3 kwenye benki. Mimi ni mchungaji. Niko polini kule nachunga. Salio limeniishia kwenye simu. Nataka kutoa fedha kwenye benki kwa kutumia benki, kwa kutumia simu benki. Wananiambia niweke yake salio. Na mimi sina uwezo wa kuaccess hii salio, sina, nimeishiwa. Kwa nini benki au mitandao wasifanye mawasiliano ya mimi hela yangu inapokuwa nimeichukua bure ikatwe kwenye benki? Yaani mimi na hela kwenye simu alafu nafia kwenye polini. Siwezi kutoa hela kwa sababu sina tu vocha ndani.
Sasa waheshimiwa wabunge, hiyo ni taarifa au unachangia na wewe una hoja yako mpya kabisa umeileta ambayo haikuwa imezungumzwa? Mheshimiwa Waziri, mimi naomba utiririke na ule yani yale maelezo yako. Hii taarifa iweke kando kwanza kwa sababu inaleta jambo jipya. Ni la msingi lakini ni jambo jipya.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana. Hoja ya pili ambayo nilitaka kuichangia hapa, kumekuwa na mjadala, kulikuwa na mtoa huduma ambaye aliamua kubadilisha bei ya bando yake kabla hajabadilisha taarifa kwenye bango lake. Na asubuhi nilitoa taarifa hapa kwamba serikali tumechukua hatua, tumemuita TCRA. Bahati nzuri huyu mtoa huduma amekiri uzembe katika shughuli, katika kutekeleza wajibu wake. Serikali tumechukua hatua zifuatazo. Moja, tathmini iliyofanyika imeonyesha walioathirika na jambo hili ni watu 22,107 ndio waliathirika, walitumia huduma wakati zile taarifa hazijabadilishwa. Baada ya kugamua hili, serikali imemwagiza mtoa huduma kwanza awarudishie hawa walioathirika MB zao 200 ambazo walitakiwa wazipate kutokana na bango lake lilivyokuwa. Ya pili, awape MB 300 kila mwathirika kama fidia ya usumbufu aliyoupata kwa sababu ya uzembe uliofanywa na mtoa huduma.
Ya tatu, tumemtaka mtoa huduma awaombe radhi watumiaji wa huduma hii walioathirika kwa kuwatumia ujumbe kwenye simu zao kueleza uzembe alioufanya, na hii itakuwa ni hatua za mwanzo. Kwa hiyo niwahakikishie waheshimiwa wabunge, serikali tunatamani tuone kuna mahusiano mazuri kati ya watoa huduma na wapokeaji wa huduma. Sasa mahusiano haya, moja ya eneo kubwa ambalo muhimu tukalipitia, na hili ndilo ambalo tumeanza nalo kazi, ni kutengeneza hizi kanuni zilizopo tuzipitie, lakini kama iko haja tutengeneze kanuni zingine mpya ziregulate mahusiano haya.
Taarifa.
Huduma ajue wajibu wake,
Taarifa.
Mpokea huduma ajue wajibu wake. Tunaamini hili likifanyika, mahusiano nchini yataboreka na matumizi ya TEHAMA yatakuwa bora na uchumi wetu utaimarika. Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi.
Taarifa.
Haya, Mheshimiwa Chumi, hutoi taarifa lakini eleza hoja yako kwa sababu muda wake umeshaisha.
Sawa, Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru kwa kunipa nafasi. Nilikuwa nasema kwamba haya mahusiano ambayo Mheshimiwa Waziri anayasema baina ya watoa huduma na wapewa huduma, mojawapo ya kipengele ambacho kinaweza kutusaidia sisi kuondokana ni kwamba biashara yote unapowekeza unahitaji faida. Sasa kwa mfano, natoa tu mfano, unapopitisha miundombinu katika road reserve iwe ya TARURA au ya TANROADS, kuna gharama lazima ulipie. Kwa mfano, ukipitisha miundombinu ya maji kwa kila kilomita moja unatozwa $50. Ukipitisha miundombinu ya gesi au oil utatozwa $50. Ukipitisha miundombinu ya waya kama wa simu utatozwa $2. Ukipitisha Hoja yangu ni kwamba ukipitisha fiber unatozwa $1,000 kwa kila kilomita moja.
Hoja yako ni nini mheshimiwa?
Matokeo yake ndio maana gharama zitaendelea kuwa kubwa. Kwa hiyo lazima tupunguze hii gharama kama ambavyo tumepunguza kwenye gharama za maji, za TANESCO, za sewerage na kadhalika.
Yaani hiyo hoja yako inatokana na jambo gani alilolisema waziri?
Inatokana na jambo la kwamba haya mahusiano yasiokuwa mema kati ya watoa huduma na wanaopewa huduma yanatokana na gharama kama hizi. Zikipungua gharama kama hizi, mahusiano yatakuwa mema.
Haya, asante sana Mheshimiwa. Hii haikuwa taarifa, yeye alikuwa anatoa mchango wake. Kwa hiyo nafikiri na yeye utakuwa umeuchukua kama ulivyochukua michango ya wabunge. Lakini kuna hili swali alilouliza Mheshimiwa Getere, ni jambo jipya, lakini naamini unalifahamu kwa sababu wananchi wanalizungumza kwamba mtu ana salio kwenye simu yake, kwa maana ya kwenye sim banking, yani kwenye benki yake kuna pesa na yeye anataka kuingia kule kwenye akaunti yake ili atume pesa hapa na pale na hapa, anaambiwa hauna salio, na hilo salio linaloulizwa ni la ule mtandao wa simu anaoutumia. Sasa lile sijajua kama ni la kwako au ni la kwako wewe na Wizara ya Fedha kwa pamoja, maana linahusu mabenki pia.
Mheshimiwa Spika, hii hoja ni ya msingi na ninajua ni kero kwa watu wengi, lakini kinachofanyika, watoa huduma karibia wote wameweka huduma ya kukopeshwa salio la kutumia kwenye simu na litakuja kukatwa utakapoongeza salio lako baadaye. Huduma hiyo ikitumika inaweza kutatua hili tatizo ambalo lipo, kwa sababu kinachotokea ni kwamba wanatakiwa uwe na salio kwenye simu yako ili upate huduma. Kama huna salio na katika mazingira uliopo pengine huwezi ukaongeza salio, ndio maana wametoa option ya kuomba kukopeshwa salio kwenye simu yako ukalitumia kwa muda, utakapoweka salio lile la kununua, lile ulilokopeshwa linachukuliwa.
Asante sana Mheshimiwa Waziri. Lingine ambalo utusaidie, hii ya kusema siku moja kwa maana ya saa 24 kwa kweli zitakuwa hazitutoshi wakati mnazungumza nao hao watoa huduma kwa sababu sio jambo la kushtukiza, na wao wanakuwa wameshalifanyia utafiti na hesabu kwa muda kabla hawajaanza kulifanyia kazi. Kwa hiyo siku moja haitatosha, maana la sivyo mtu anaweza akatoa hiyo taarifa usiku wa manane alafu kesho yake zoezi likaanza. Kwa hiyo siku yani zitolewe za kutosha hapo ili mtu aweze kujiambia, hata kama anataka kuhama mtandao, kama anaona huu ghali mwingine apewe nafasi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, tunapokea na nilipolieleza hili nilitoa kama mfano, tunaweza kuweka muda mrefu kwa sababu ni kweli kwamba kubadilika hakufanyiki mara moja, ni process ndefu sana. Wanaanza wao, wanaleta TCRA, TCRA ikishakubali wanatakiwa wamtangazie mtumiaji kabla hawajaanza kuimplement. Kwa hiyo tunaweza tukaweka muda wa kutosha wa kutoa taarifa. Kikubwa hapa ni kwamba taarifa zimfikie mtumiaji, kwa sababu malalamiko ni kwamba taarifa hazimfikii mtumiaji, anajikuta ameshaanza kukatwa wakati hana taarifa. Kwa hiyo tutaweka muda wa kutosha, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante sana. Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, mtoa hoja.